Na makosa madogo madogo kwa kupitia wake zenu, huenda Mwenyezi Mungu akajalia kheri kwa kupitia hao wake zenu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na mapungufu. Kwa hiyo inaweza ikatokezea akakosea kosa dogo, basi wewe usilishikilie kosa hilo likaja likavuruga amani mpaka mkaja kwanza kutamka mambo mengine. Hairuhusiwi katika dini yetu ya Kiislamu. Unapoona mke wako ameteleza, amekosea, basi uwe na tabia ya kukumbuka mema aliyokufanyia kabla kosa hilo, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaghdab mu'min mu'minatan, isifikie mahala muumini kumuuzi muumini mwenzie, isifikie mahala mwanaume kumkela mke wake. Iwapo atachukizwa na moja katika makosa madogo madogo, basi Mwenyezi Mungu atajalia kheri kwa kupitia huyo mke wake. Ali ibn Abi Talib siku moja alitangaza mambo manne. Mwanadamu akiwa na mambo manne, basi maisha yake ya ndoa yatakuwa na utulivu na hawatokuwa na wanahitaji sehemu ya kwenda kusuluhishwa, wala mambo yao ya ndani hatoyasikia yote, iwapo mwanaume atajaliwa kuwa na mambo manne. Jambo la kwanza, Ali ibn Abi Talib akasema, man utiya arba khisal faqad utiya khaira dunya wal akhirah. Mwanaume yote atakayebahatika kuwa na mambo manne, bila shaka atapata kheri za hapa duniani na za kesho akhera. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie hizo kheri mzipate. Jambo la kwanza ambalo napenda kukusia, alwaru ya asimuka an maharimillah, unatakiwa uwe na uchamungu, uchamungu ambao utakuzuilia usiendee aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Ukiendea aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, usishangae ndoa yako kuingia katika migogoro. Jambo miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanaweza kupelekea ndoa ikaingia kwenye mitihani ni mtu kuingia katika madhambi ya zinaa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aifa nisaa nasi tuafu nisaukum, jiepusheni na wake za watu na nyinyi wake zenu wataepushwa na zinaa. Wabiru abaakum tubirukum abnaukum, na wafanyeni wema wazazi wenu na nyinyi mtakuja kufanywa wema na watoto wenu. Kwa hiyo jukumu lako wewe na mke wako sasa hivi ni kuwafanyia wema wazazi wako wewe na wazazi wa mke wako bila kuegamia upande wote. Mkiwa na tabia kama hiyo, basi mtaraji kwamba mtapata kizazi kilichokuwa bora zaidi chenye manufaa hapa dunia na kesho akhera. Jambo la pili, wa husnul khulqi ta'ishu bihi manas, unatakiwa na tabia njema, tabia ambayo utaitumia pindi utakapokuwa ukiishi na watu. Ukiishi vizuri na jamii iliyokuzunguka, hata kama haupo nyumbani, utarajie mke wako utakuwa umemwacha katika mikono salama. Ukiishi vibaya na jamii iliyokuzunguka, ukimwacha mke wako ujue umemwacha katika mikono hatarishi. Jambo la tatu, alhilmu yakhruju jahla jahil, unatakiwa na upole, upole ambao utapelekea kuondoa ujinga wa mjinga. Ndugu yangu, kuishi na mke, mwanamke ili apendeze, kwanza kuishi na mke nitakuwa na subira. Mwenyezi Mungu amewasifia wanawake kwamba vitimbwi vyao ni vikubwa sana. Mmoja mwana saikolojia ambaye aliyesoma mambo masuala ya migogoro ya ndoa akasema mtihani mmoja, yani changamoto anazozipata mwanaume anapokuwa na mke mmoja ni sawa sawa na mwalimu wa chekechea ambaye anafundisha watoto 1000. Mwalimu wa chekechea anayefundisha watoto 1000, ile mitihani anayoipata pale, tabu anayoipata pale inaenda sambamba na mtu mwenye mke huyu mmoja. Inaonyesha kwamba wanawake kuna mitihani mikubwa. Kikubwa kinachotakiwa ni subira. Na mwanamke ili apendeze, vyakula vyake ni sita, muda hautoshi. Vyakula vyake sita, tabini niishie hapo. Vyakula vyake sita. Kwanza hakikisha amevaa vizuri, anakula vizuri, analala sehemu nzuri. Lakini kuna jambo lingine ambalo la sita ambalo unaweza ukaliona ni jambo dogo, lakini kwa wanawake lina nafasi kubwa sana, jambo la kumsifia mke wako anapopendeza. Anapopika chakula vizuri msifie. Yaani katika vionjo wanavyovipenda wanawake ni kusifiwa. Kuna Mwarabu mmoja alioa kule maeneo ya Oman. Alivooa sasa, yeye alikuwa anamtekelezea haki zake mke wake zote, lakini moja tu ndo akawa amtekelezei haki ya kumsifia, akawa hana tabia kumsifia mke wake. Sasa siku hiyo mwanamke akasema, al-yawma atazayyanu li zawji, leo nitajipamba kwa ajili ya mume wangu. Kaandaliwa chakula vizuri, wakati anakula mwanamke kajipamba sasa, akawa anapita ule mwendo wa kunyatanyata ili asikie neno kutoka kwa mume wake. Lakini cha kushangaza mwanaume hakuna neno lolote analolitoa. Mwisho kabisa alipomaliza kula akasogea mwanamke akamwambia, ya zauji kaifa tarani, mume wangu unanionaje? Haya mapambo kuanzia wakati wa alfajiri nimejipamba ili jicho lako liweze kunufaika kwa kuniangalia. Akamwambia, nakuona kama ngedere tu. Shehe, kwa majibu kama hayo ilifikia mara ndoa ikaingia kwenye migogoro. Walikuja wasuluhishaji waliosomea fani hiyo walichemka. Kwa sababu gani? Mwanaume alishindwa kutekeleza haki za mke wake. Kwa hiyo unatakiwa uzijue haki za mke wako na yeye anatakiwa azijue haki zako. Lakini kiufupi kwamba shika mambo manne ambayo aliyoeleza Ali ibn Abi Talib. Ukiyashika mambo hayo, bila shaka maisha yako yatakuwa na amani na ndoa, maisha yenu yatakuwa ni yenye upendo, yenye mshikamano. Na tunaomba Mwenyezi Mungu abariki maisha yenu haya ambayo mmeingia sasa hivi.